Okay, karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz mpenzi mtazamaji. Kama kawaida Bongo Buzz tunakuletea trending stories za wiki. Utakuwa na mimi host wako Emiliana, unaweza ukanipata social media at ts_emilove. Vile vile unaweza ukatupata Bongo Buzz kwenye Instagram, TikTok, Facebook at EXL Media TZ na YouTube at EXL_media. Twende kwenye break fupi then tarudi na orodha ya stories zote trending za wiki hii. Okay, karibu tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa trending stories za wiki hii kwa hapa Bongo ni kama zifuatazo. Story ya kwanza inahusiana na ugomvi kati ya Lulu Diva na Hemedi, alafu story ya pili penzi limeisha kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Story ya tatu Harmonize kwenda kanisani na maneno kutoka kwa mashabiki, comments za mashabiki kuhusiana na hiyo incident nzima. Alafu story ya nne inahusiana na mjengo wa Khaligraph Jones. Alafu story ya tano inahusiana na Marioo kurelease album yake mpya. Alafu international news, story ya kwanza kabisa inahusiana na ngumi au boxing kati ya Mike Tyson na Jake Paul. Alafu story nyingine ya international inahusiana na album mpya ya Doja Cat. Kwa hiyo tuende kwenye break fupi mpenzi mtazamaji, alafu tutarudi na kuzielezea zaidi trending stories za wiki hii. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza nayokuletea leo inahusiana na ugomvi kati ya Lulu Diva na Hemedi. Ilianza kwanza, Hemedi alikuwa anafanyiwa interview, alafu akaulizwa maswali kati ya one of the best, yani unaona wasanii gani kutoka Bongo ambao wasanii gani wa kike kutoka Bongo ambao ni one of the best, akaorodheshewa pale Maua Sama, Ruby, Vanessa Mdee, Nandy, then akatajwa Lulu Diva. Out of nowhere mood nzima ikawa imebadilika. Akanasema wewe unavyoona kati ya wasanii Lulu Diva naye ni msanii. Huwezi kumfananisha Lulu Diva na wasanii. Mtu mwenyewe kwanza amefanya surgery, ana maboksi tu huko nyuma. Yani ni mtu ambaye hajiheshimu na mambo kama hayo. Alikuwa ni maneno mengi ya kashfa actually. Sasa baada ya hiyo interview kufanyika, then tukaja kuona kwamba ugomvi tena umetokea kwenye hiyo walikuwa wana promote movie, I mean, tamthilia ya Nice to Meet You. Na Danilia alikuwa anafanyia interview Hemedi PhD alikuwa anafanyia interview. Alafu baada ya muda fulani Lulu Diva akawa amefika pale, ugomvi ukawa umeanza. Mara oh, huyu mimi na yeye unajua kabisa mimi na yeye hatupo kwenye the same page. Mimi na yeye hatupatani, na hizi interview hizi press conference ilibidi zifanyike tarehe mbili tofauti. Yeye Hemedi ilibidi ya kwake ifanyike tarehe 11 alafu ya Lulu Diva tarehe 18, ila imekuwaje Lulu Diva amekuja kwenye press conference? Maneno, matusi, mambo kama hayo. Na inaonekana kama ile incident nzima it was planned. Kwa mimi nilivyoona kwamba bana zile zilikuwa tu ni kiki za kupromote ile tamthilia. Kwa sababu kuna interview ambayo ilikuwa ina trend muda si mrefu ya kutoka kwenye kipindi cha Hello Mr. Right. Lulu Diva alikuwa anaongelea kwamba Hemedi ni one of the people ambaye yeye ni crush wake kwa muda mrefu, yani ni mtu ambaye yeye she's open kwa kwenye mahusiano naye. Ila out of nowhere tu interview imetokea, Hemedi anamkashifu ni nini. Hiyo yote inaonekana kama ilikuwa ni kiki za kupromote hiyo tamthilia ya Nice to Meet You. Sawa, walikuwa wamezozana na mambo kama hayo. Mara ya kwanza unaweza ukahisi kama ilikuwa ni sio planned, sio ugomvi ambao ulikuwa stage, lakini nani Hemedi alitaja jina la Belinda. Umeona eh? Akasema kwamba Lulu Diva anadanganya, jina lake sio Lulu, yeye anaitwa Belinda Mwakijambile. Sasa the same name pia inatumika kwenye igizo la Nice to Meet You ambaye pia Lulu Diva naye kaigiza humo ndani. Kwa hiyo hiyo inaonekana kabisa hii this is something ambacho ni publicity stunt. I feel like hiyo tamthilia wangetafuta another way ya kuimarket. Unajua wangefanya iwe bora zaidi. They would have gotten way more creative cause hiyo kitu inaonekana kabisa hizi ni kiki. Na Lulu Diva akasema kwamba hii sio kiki, yeye Hemedi alikuwa anamtaka kimapenzi na mambo kama hayo, ila hapana bana. Mimi siamini. Wewe mpenzi mtazamaji unaaminije? Acha comment yako hapo chini kama unahisi kwamba okay, labda huu ni ugomvi wa kweli na where did it stem from? Yaani huo ugomvi umeanzia wapi? Au labda unaona hizi ni kiki tu za kupromote hiyo tamthilia. Okay, mpenzi mtazamaji, story ya pili ninayokuletea inahusiana na Diamond na Zuchu, dada Zuhura pale. Sasa hivi siku mbili tatu hapa Zuchu alipost kwenye IG page yake maneno haya yafuatayo. Aliandika kwa Kiingereza na nitawasomea hivyo.
After 3 years of dating, me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This is a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless support, positive support, as my main focus now is healing and my career. Yours sincerely, Zuchu. Sasa incident, unajua Zuchu, mara kwanza mahusiano kati ya Zuchu na Diamond Platnumz yalikuwa hayajaweka publicly. Tulikuwa tunaona tu vi incident labda kwenye video au wana kiss na mambo kama hayo, ila kulikuwa hamna ile kwamba okay, mimi na Diamond Platnumz ni wapenzi. Ila sisi hapa eventually kwa kuconnect matukio tukawa tumeassume kwamba okay, labda watu wana date na Diamond hajawahi kuclaim kitu kama hichi. Sasa Zuchu kaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba baada ya miaka 3 ya yeye na Diamond Platnumz kudate, ameamua ku call quits, mahusiano hayaendelei tena, ameamua kufocus kwenye career yake ya muziki na mambo kama hayo. Yeye mahusiano na Diamond Platnumz hayapo tena. Lakini hilo sio tangazo ambalo limetolewa kwa mara ya kwanza. Before tena Zuchu huyo aliongelea kwamba mahusiano yake na Diamond Platnumz yameisha tena baada ya incident ya Diamond Platnumz kuonekana yupo na Zari kule South Africa na mambo kama hayo, then wakaja wakarudiana, alafu sasa tena ameposti. You guys mnahisi ni nini? Unahisi ni kiki au labda this time it's for good yani, umeona? Kwa sababu mimi I don't know, naona 50-50 kama kweli mahusiano yanaweza kaa yameisha kweli au labda kuna, kwa sababu umeona hapo kwenye nanili page yake amesema kwamba kuna upcoming project, labda inawezekana tu ni one of the marketing strategies, yani wanatumia tu hiyo kama opportunity kutangaza project yao inayokuja kwenye hiyo project yao inayokuja. Sasa imezua maswali kwamba okay fine, kama tunavyojua Diamond Platnumz hawezi akakaa single, kama kwenye mahusiano na wanawake wengi, Hamisa, Zari, Tanasha na mambo kama hayo, na wanawake kama hao. Sasa yani ikatokea sasa Diamond Platnumz ameingia kwenye mahusiano mengine, itakuwaje? Kwa sababu tunavyojua Zuchu, Diamond Platnumz ni bosi wake, na obviously sio good look kuwa kwenye mahusiano na bosi wake, na bosi wako, na ndio maana labda Diamond Platnumz hakuwahi kumclaim Zuchu publicly, labda yeye aliacha tu iende ionekane kama publicity stunt, sio kitu serious. Lakini ndio hivyo sasa, mambo yameisha. Sasa maswali yamezuka kwamba okay fine, Zuchu atatoka Wasafi au yani italeta picha gani kwenye mahusiano yao ya kikazi au mahusiano yao binafsi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Na Diamond mwenyewe amerepost hii post kwenye Insta story yake, kwa sijui kama ndio uthibitisho, kwa sababu amerepost tu, hajasema, hajatoa comment ya aina yoyote. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Acha comment yako hapo chini, tuelezee kwamba labda wewe unaona ni kiki au labda hii relationship ndo imeenda hivyo once and for all. Na mimi hapa kwa opinion yangu naona kama Zuchu inabidi move on, kwa sababu that is the only way ambayo anaweza akafocus kwenye career yake bila Diamond Platnumz kuwa obstacle. Na tunajua kama yeye ni one of the best artists hapa Bongo na career yake tunaiona ikifika mbali. Hivi recently Diamond Platnumz ata headline kwenye Furaha Festival ambayo inafanyika huko Kenya, na Zuchu naye atakuwepo. Hata tutaangalia dynamic yao on stage itakuwaje, kama bado watakuwa na malavidavi au labda wataonyeshana ukauzu. Everything kitaletwa hapa mpenzi mtazamaji. So keep staying tuned. I'll see you. Okay, mpenzi mtazamaji, story ya tatu nayokuletea leo inahusiana na Harmonize kwenda kanisani. Kama tunavyomjua Pastor Tony Kapola ni one of the very famous pastors hapa Tanzania. Sasa hivi recently Harmonize alikuwa ameenda kanisani, umeona eh? Na kwenda kanisani na kwenda, kama tunavyojua Harmonize ni Muislamu, umeona? Sasa ilizua maneno mengi kutoka kwa mashabiki, na unajua masuala ya dini ni kitu very sensitive, umeona eh? Sasa watu walikuwa wakiongea kwamba okay fine, labda hii kitu ni kiki au labda Harmonize mwenyewe kuna kitu labda anaamua kutafuta. Unajua vitu vya imani hivi, labda kuna kitu ambacho yeye anakitafuta na anajua labda angeweza kukipata kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola, na ameamua labda kwenda sehemu ya Mungu na mambo kama hayo. Na kwa nini pia aliamua, yaani kitu ambacho pia kimezua maneno ni kwamba kwa nini aliamua kwenda na cameras? Unajua, cause hii incident nzima ilirekodiwa tangia wanavyoingia kanisani, ni nini, yupo na mabodyguard wake, yani it's something ambacho sio genuine. Yani inaonekana kama hii kitu ilikuwa ni kiki. Umeona eh? Na hichi kitu hakijapendeza mashehe wengi, kwa sababu kuna wengine waliongea kwamba ingekuwa ni zamani Harmonize angekatwa kichwa kwa sababu kitu kama hichi hakikubaliki kwenye dini ya Kiislamu. Sasa wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Acha comment yako hapo chini, unaona kama ni kitu sahihi au kusiwe kuna matabaka kwenye sekta za dini? Au wewe unaonaje mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini, then twende kwenye break fupi, alafu tutarudi na kumalizia story mbili za hapa Bongo, then tutaenda na international news. Okay, welcome back tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story nyingine ninayokuletea leo, story ya nne ninayokuletea leo inahusiana na mjengo wa Khaligraph Jones ambaye ni rapper kutoka huko Kenya. Sasa hivi recently amepost yupo kwenye nyumba yake na mashabiki wengi wamekuwa waki imagine kwamba labda okay, hiyo nyumba yake yani ni kubwa kiasi kwamba wanaifananisha na mall. Kumekuwa kuna edits mbalimbali kwenye social media, wamekuwa wakiedit labda LC Waikiki au nini hizi na nili kubwa kubwa ambazo zinapatikana kwenye mall. Yani jinsi gani ambavyo nyumba yake ni kubwa. Na hichi kitu ni inaonyesha success ya wasanii na inaonyesha kwamba mziki unalipa. Umeona msanii anaweza kawa labda amefanya kazi kwa muda mrefu, nyie hamuoni kama kuna mafanikio ya muda yani ya haraka hayapo kwa hapo, ila you know people are succeeding huku nje, na Khaligraph Jones ameonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana mafanikio hayo. Mpenzi mtazamaji, story nyingine nayokuletea leo inahusiana na album mpya ya Marioo ambayo atai-release Novemba tarehe 28. Sasa kama tunavyojua, Marioo alirelease album yake ya kwanza ya The Kid You Know, ila album yake ya tarehe 28 inaitwa The God's Son, yani mtoto wa Mungu. Umeona eh? Sasa hii album nzima nahisi inajikita kwenye masuala ya Mungu, yani kumshukuru Mungu kuhusiana na incident zima ambazo zilikuwa zinatokea kwa mwaka huu mzima wa Marioo. Kama tunavyojua haujawa mwaka mrahisi. Hivi recently alipost video ambayo alikuwa hospitalini na kulikuwa kuna tuhuma kwamba labda Chino alikuwa anahusika na mambo hayo, lakini pia kwa kupitia ukurasa wake wa page ya Instagram amepost incident tofauti tofauti ambazo amepitia au amenusurika kumkuta. Incident ya kwanza ikiwemo kwamba alikuwa amekaa kwenye kochi, alafu feni, baada ya kunyanyuka feni ikawa imeanguka. Then nyingine akawa amenusurika kuwepo jikoni kutaka kuwasha gesi, ila gesi yani viberiti vilikuwa vimeisha, kwa hiyo hamna kilichokuwa kimetokea, lakini angewasha kiberiti inawezekana labda tungekuwa tunaongelea story nyingine saa hizi. Nyingine amenusurika kwa kupata ajali ya bajaji. Kwa hiyo I feel like hii album nzima overall imejikita kwenye kumshukuru Mungu, kumnusurisha kwenye incident nzima ambazo zilikuwa zinatokea kwa mwaka huu. Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Acha comment yako hapo chini. Tuende kwenye break fupi, then tutarudi na international news mpenzi mtazamaji. Okay, mpenzi mtazamaji, welcome back kwenye kipindi tena cha Bongo Buzz. Sasa hivi nakuletea international news, au sio? Sasa international news ya kwanza inahusiana na boxing match kati ya Mike Tyson na Jake Paul. Mike Tyson kama tunavyojua ni one of the best boxing champions duniani, umeona eh? Ana miaka 58 lakini atakuwa against Jake Paul ambaye ana miaka 27. Kwa wale watu ambao hawamjui Jake Paul ni YouTuber, afu ni actor na pia amefanya viboxing match vichache, yani sio vya kuogopesha kiaina hiyo. Sasa hivi recently hiyo match kwanza itafanyika tarehe 15 Novemba ambayo itaonyeshwa Netflix. Lakini Jake Paul amekuwa akimtaunt sana Mike Tyson kwenye social media platforms kwamba huyo ni mtu mzima sasa ana miaka 58, unajua kwenye hii match lazima yeye ashinde, na yani Mike Tyson does not stand a chance. Ila Mike Tyson amesema kwamba yeye ana experience ya zaidi ya miaka 30. Huwezi ukafanisha na mtu ambaye amefanya match kwa muda mfupi. Sasa wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Je, Jake Paul ataweza kweli kwenye hii match ya round 8? Acha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji. Okay, story ya pili ninayokuletea leo inahusiana na Doja Cat kurelease album yake. Jina hajalitoa bado, ila amekuwa akitease kwenye social media platform ya X au Twitter. Amekuwa akitease nyimbo moja mbili tatu kwenye hiyo platform ya X, nyimbo ikiwemo Cards, Break My Heart, Take Me Dancing, Anything, Acts of Service, Ain't News, Make It Up, Turn the Lights On na nyinginezo. Kama tunavyojua Doja Cat amejikita kote kwenye pop na rap na kote yeye ameonyesha kwamba Yeye ana vigezo, umeona? Sasa kwenye hii album inavyosemekana itakuwa imebase sana kwenye pop. Na kuna nyimbo nyingi sana ambazo zimetoka, hajataja jina na hajasema ni tarehe gani ambayo hiyo album itakuwa released, ila ameitease. Na wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Je, Doja Cat ataweza kwenye upande wa pop music, atatoa nyimbo ambazo zitakuwa ni hit songs? Wewe unaonaje mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini, na kama kawaida ulikuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza kunipata social media @ts_emilove kwenye mtandao wa Instagram, na vile vile Bongo Buzz unaweza kutupata at Instagram, TikTok na Facebook kwa jina EXL Media TZ na YouTube @EXL_media. Till next time. Ciao.